Kwanza naweza kusema morali ya timu imeshuka. Kwa sababu gani nasema morali ya timu imeshuka? Kwa sababu watu ambao wamepoteza mechi tatu za mwisho, kwa maana ya moja wakitoka sare na Liverpool, mbili wakifungwa, ndio watu hao hao ambao wameshinda mechi nyingi sana katika msimu huu. Kwa hiyo nikisema kwamba uwezo wao ni mdogo nitakuwa muongo, ila ninachoweza kusema ni kwamba morali yao ama motivation imeshuka kwa sababu beki bora ambaye nilikuwa namzungumzia, watu wanamzungumzia William Saliba, ni beki huyu ambaye amecheza mechi tatu za mwisho. Beki bora ambaye amekuwa na msimu bora Gabriel Magalhaes ni beki huyo huyo, Zinchenko the same, lakini pia Ben White the same. Bukayo Saka, Martin Odegaard, Gabriel Jesus ni watu hao hao ambao wako sawa. Kwa hiyo mimi nachoweza kukiona ni morali imeshuka. Na morali kushuka kuna vitu vingi vinasababisha. Inawezekana nguvu mpya inaweza kuchangia. Pengine kuna wachezaji wanasema sisi tuliopo tunafanya kazi, lakini kama tutapata mtu wa kufinish vizuri inawezekana akatuboost zaidi. Kwa hiyo maanake wanahitaji usajili. Lakini pia inawezekana kuna swala zima la timu inaona wakati ilikuwa inapambana iko yenyewe, ina nguvu, inaamini inaweza kufanya kazi, lakini by the time inaona kuna watu wengine wanakuja nyuma wana push, kama Liverpool wana push kwa nguvu sana. Kwa hiyo I say, kuna wakati inakata kwamba hey, kumbe kuna watu wana push, wameshashinda mechi hizi, wameshakaa juu, shida. Man City hapo wanakuja wana push, kwa hiyo ina distract kwa hiyo mwisho wa siku. Lakini pia kitu kingine, uongozi. Uongozi unaweza kuwa pia kuna vitu pengine umeviahidi hasa kwenye sajili havitokei, inavunja moyo kwa namna moja. Tuliona Liverpool na kwingineko kwingi sana. Kwa hiyo mimi factor yangu ni morali tu.